Bana, ni siku nyingine tena ikiwa ni exclusive ndani ya Mbagala Kingugi. Ni mshikaji ambaye yeye ni bouncer wa msanii Rayvanny Official Chui, na siku za nyuma au siku tatu hizi kuna video ambazo zina trend kwenye mtandao wa kijamii kimuonyesha akiwa yuko na farasi. Sasa hatujajua farasi wametumika vipi huku ni Kingugi, wamepatikana vipi au kuna mkono wa Vanny Boy na nini? Tutakwenda kusikia mengi sana kutoka. Bwana, anakuaje?
Kama kawa.
Hivyo kwa majina unaitwa nani wewe?
Mimi kwa majina naitwa Juma Mohamed Saidi, ila almaarufu huko Komando Jiwe.
Okay, Komando Jiwe.
Jina la ugali moto.
Kwa nini Komando Jiwe?
Hilo jina linigamshua kutokana na jinsi nilivyo, pilika pilika zangu bwana, na kubadilisha jina na kubadiliki jina la Komando Jiwe. Kwa hiyo nikaondoka nalo hadi leo.
Okay. Mimi nataka kufahamu vitu vichache. Wengi wanasema kwamba wewe ni bouncer wa Rayvanny. Wathibitishie Watanzania ambao wanakuangalia hapa.
Yeah, bwana mimi ndo official bodyguard wa Rayvanny, Rayvanny Boy, Chui next level president.
Okay.
Yeah.
Next level president. Okay. Kutokea hapa Mbagala mpaka Mbezi, nataka uniambie hii mechanism kwako unachukulia inakupa changamoto gani? Unawezaje ku maintain umbali wa kutoka huku mpaka kwenda kwa Official Chui? Maana ni mtu wa harakati.
Ya kweli na mimi usafiri ambao mkubwa naotumia ni bodaboda.
Okay.
Kwa hiyo ninapopigwa simu muda wote nachukua pikipiki, naingia ofisini nafanya kazi, kazi kisha sasa narudi mtaani.
Okay.
Yeah.
Naona unaona video zinavyotrend kwenye mitandao ya kijamii. Nataka tuanze kwanza.
Yeah.
Idea ya kuwa siku hiyo utavalia kama mfalme, mke wako akae kama malkia, ilianzaje?
Idea sababu ile vazi mimi nilikuwa naona kwenye mitandao. Na kwenye movies ninazoangalia, kwa hiyo kuna kitu nikapenda. Nilivyopenda vile mwenzangu naye akachagua vazi lake, bwana mimi nataka niwe hivi. Nikaona okay. Lakini sasa kwenye usafiri wa kwenda kuoa kule, kamati ilikuwa imepanga bwana tuchukue magari sijui nini, au ongea na bosi wako bwana akugata jiwago ni nini tuende tukaoe. Lakini mimi nikachekecha nikaona tukichukua magari alafu tuseme tukienda kuoa, maana tunavyoenda kuoa ni Kilungule kwa diwani mstaafu Mkubwa Fella. Kwa hiyo magari kuna sehemu yanaenda na simama, alafu mnaanza kushuka kwenye vilima.
Okay.
Kwa hiyo kanzu nyingi chafuka na jasho na kutoka mpaka unafika ukweni. Kwa hiyo ndio ikaja ile hadi ya farasi, tunatoka na nyumbani na farasi mpaka eneo husika.
Okay, kwa sababu ya kutumia farasi ni kwa sababu maeneo ambayo mlikuwa mtapita na msafara au mtapita na ndugu jamaa na marafiki ambao mko nao kwenye sherehe sio maeneo rafiki, kwamba magari pengine yasingeweza kupita, kwa hiyo mkaona bora mtumie farasi.
Yeah. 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 Yeah.
Tuendelee.
Yeah, kuna mifereji ya maji nini. Kwa hiyo farasi ndio ulikuwa usafiri rahisi wa kuweza kumfikia yule bibie, kwenda kumchukua na kurudi naye huko kwetu mtaani.
Okay. Wale farasi mliotoa wapi?
Farasi moto Kigamboni.
Mpaka hapa. Na mmoja mmemkodi kwa shilingi ngapi?
Mpaka hapa. Maana walikuwa mmoja alikuwa milioni 1.5, wale watatu au wawili walikuwa kwa milioni 3 jumla.
Kwa jumla ni shilingi ngapi imetumika kwenye kukodisha nini, kulipa wale?
Jumla pale sasa jumla pale maana mimi nilivyokuwa naulizia nilijua hizi. Bwana kuna huku bwana farasi moja milioni 1.5. Basi poa, nikanataka mmoja, akaniambia sasa farasi moja tuwezi kukupa kwa sababu uko una mazingira kwenu Uswahilini. Alafu farasi moja lazima asumbue, anaweza akausha hata mateke au akagoma kwenda. Lakini ukikodisha farasi wawili inakuwa rahisi kumove, wakiwa wanaongozana hivi inakuwa rahisi kwenda. Akimwona mwenzi anaenda, huyu mwingine naye ulizi anaenda. Lakini mmoja anakuwa changamoto. Kwa sababu issue hoja kwenye budget. Ilivyokuja kwenye budget nikaja kwenye kamati, mimi nikaitupia kwa bosi Rayvanny, bwana mshue, bwana kuna moja mitatu, kwa sababu nilikuwa nishamwambia. Na before alishanigaga hela kutoa mahali kama milioni 2 hivi. Umeona? Bwana mshue nilikuwa na kipengele hapa tena nimenasa. Kwa hiyo nataka nikusaidiaje tena? Nikamwambia hapa farasi ya milioni 3, akaniambia sawa. Nikaa kama dakika 10 15 kaingia milioni 5.
Okay.
Kwa hiyo nikatoa milioni 3 nikalipa farasi.
Okay. Unajua kuna masuala ya maokoto unabidi uende taratibu. So ni masuala ya maokoto.
Ndio. Yeah.
Aya. Kwa hiyo sasa ina maana Rayvanny yeye alitoa shilingi ngapi?
Aitoa niseme mara kwanza nigia milioni 2 nikalipa mahari.
Okay.
Nilipokuja swala la farasi akanigia milioni 3. Akanigia yani farasi kwa milioni 3 akanigia milioni 5. Kwa hiyo nilivyotoa milioni 3 kulipa farasi ikabaki 2.
Okay. Moja ya kitu ambacho nimesikia wakati nakuja, nilijaribu kuuliza bodaboda na watu ambao wanakufahamu, wakaniambia kwamba mmelogwa sana nyie, mmepitia vishawishi vingi vya kulogwa, mtaka kuachana.
Yeah.
Mimi nataka utupitishe, hii nayo ilisababishwa na nini? Kwa sababu inaonekana kama wale farasi pia kwa namna moja wametumika kama mazingara kufunika kombe, mwanadamu apite.
Mwanadamu apite. Unajua huku maisha yetu tunaishi Uswahilini. Kwa hiyo maana kabla wale farasi issue ilikuwepo, kuna stories zilikuwa zinaendelea. Watu wa kwanza walikuwa wanajua farasi mmoja. Bwana huyu jamaa akija kuoa anakuja na farasi, afu mwanangu huyu ndio akopo. Anapeleka stories zile, unajua mwanangu bakua huyu. Anapeleka story mtaani, bwana mwanangu akija kuoa huku bwana anakuja na farasi. Sasa kila mtu akawa amesikia. Sasa kuna wengine walikunja. Ndio kutokea Uswahili. Sema nashukuru Mungu, sasa Sumani alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Wakaleka la kwao kufanikiwa, Mwenyezi Mungu abless, jambo likapita.
Hasa hicho ambacho kiliwekwa na watu ambao pengine labda hawataki mafanikio yako, kilikuwa ni kitu gani?
Ama ni vitu vya Kiswahili tu, unajua sema nikaona sio vizuri kuongelea nini.
Ambapo ni vitu gani hivi?
Ni Uswahili tu. Unajua ni Uswahili tu hapa na pale nini. Kwa sikutaka ile
Kutaka nini?
sikutaka mambo mengi, basi tukamwita shehe akasoma dua vitu vikakaa sawa basi.
Okay. So mlitumia muda gani ku maintain wale farasi mpaka shughuli na nini?
Sasa kwa mimi hapa Mtu naangalia sana movies Usman Bey nani. Hadi sasa hivi huko mtaani kuja kuniulizia Usman Bey umenipata. Umeona bwana, kutoka kwenye Komando Juu mpaka Usman Bey. Kwa hiyo jinsi movie watu wanavyocheza kwenye vita zile, najua ukivuta kamba kushoto anakata kona, ukivuta kulia anakata kona, ukitaka simama unavuta kamba zote mbili. Kwa hiyo nilikuwa naangalia tu zile movie, ukitaka endo kichapa zile kamba anakuwa anakimbia. Kwa hiyo ni kwanza uzoefu nimepata kwenye movie na nilivyompanda nilikuwa sina uoga, sina hofu. Kwa hiyo nikawa namuongoza fresh, na hata nikuja naye sokoni hapa alikuwa anataka aiteke kwenye banda ile. Nikamkamata kamba nikamvuta, nikavuta zote mbili. Hata washikaji wakamwambia mwanangu una kitu wewe. Au ushawahi kupanda? Nikamwambia hamna, hii ndo mara ya kwanza.
Kwa farasi anataka kukumbua tena.
Ataka yake nikamtuliza. Jambo likaenda mdogo mdogo, kana basi control nazo.
Kwa mtu ambaye anajiuliza pengine umezungukwa na watu ambao wana vibiba vifua vya kutosha.
Yeah.
Ni kina nani hawa?
Hapa kuna baadhi ya wanangu kama Ndengenda, baadhi ambao wanangu nafanya nao kazi next level, na maisha yanaendelea.
Okay. Okay. Wameamua kusupport.
Wanangu.
So, baada ya pale sasa sherehe ikawaje sasa?
Sasa baada ya pale kwanza, baada ya kwenda kuoa, tulivyotoka pale sasa sisi tukamwagika wote, tukaenda ukumbini. Yupo na mwenyekiti hapa wa kamati, tukaenda ukumbini. Sasa huku ukumbini huku nyuma sasa ndo tukaacha kivarangati, kila mtu anaongea lake bwana, lakini kikubwa huku nyuma kabla ya kuondoka kuna watoto walipotea kama 30. Umeona bwana, maki watoto wa mtaa walienda huko, sio wanafuata farasi wale. Lakini baadaye nashukuru Mungu sasa wakapatikana watoto wote kwa wazazi wao mpaka huku sisi tunaondoka kuelekea ukumbini, tumeacha mtaa kwa salama.
Okay, ukikadiria idadi ya watu ambao walikuwa wanafuata msafara wako wa farasi ni kama watu wangapi hivi? Maana ulikuwa umekaa kwa juu, kwa labda pengine ulikuwa unaweza kuona mpaka mifili fulani hivi.
Wale watu kwa haraka haraka kwanza zaidi ya 500 wale. Kwa sababu nikinyanyuka hivi niko juu ya farasi, lakini nikiangalia hivi sio malizi, yani naona mtete ule.
Okay. Bwana bwana. Bi harusi wapi?
Hatari mzee wangu. Biharusi bwana anakuja, yupo humu anakuja. Maana hapa nilikuja tu maskani one time ile anakuja.
Okay. Moja ya kitu ambacho labda ningetaka kufahamu kwa sababu sherehe imefanyika, tumeona kwenye mitandao, tumejaribu kupeleleza kuona kwa makini zaidi. Wewe umehudumu kwenye Next Level muda mrefu sana. Next Level Music ya Official Rayvanny.
Yeah.
Sijajua kwa sababu gani nini kilimfanya Rayvanny asiweze kufika au labda viongozi na nini.
Ya, sasa kikubwa ambacho bosi hakuweza kufika sababu mpaka shule tunavyoongea bosi alisema anakuja ila alikuwa yuko Mexico.
Okay.
Kwenye shughuli zake hizi hizi za harakati. Kwa hiyo mpaka inafika siku ya siku mpaka mimi nachat naye mpaka ananitumia hela hayuko Bongo. Yeah.
Okay.
Lakini angekuwa na imani angetia mguu.
Okay. Kwa sasa okay.
Ndio jambo sijui ningekuwaje sasa hapo.
Okay, so kwa unaniambia sasa hivi mambo yametulia, mambo ni barabara sasa.
Mambo mji umewaka yani.
Okay. Labda tutegemee labda kwa sababu ni dini ya Kiislamu labda mnaruhusiwa kuoa wake zaidi ya wawili, tutegemee mengine makubwa.
Hilo liko sawa kwa sababu unaweza nikaongeza mke mdogo, lakini sasa ubunifu ama utokee tena. Maana mimi nafanya ubunifu kama bosi wangu anavyofanya. Akienda kwenye show wagataki kuchukulia hiki kitu kidogo, na kila show anachukua kwake kubwa. Kwa hiyo wanafanya sana ubunifu.
Okay.
Kwa hiyo mwenyewe inshallah Mwenyezi Mungu akinibalia, akinijaliki, nikitaka kuongeza mke mdogo lazima nitafute ubunifu mwingine. Kwa hiyo lakini idea ninayo kichwani, bado tu kuongea na Serua mbuga za wanyama, nataka nichukue tembo. Hii bi mdogo hii.
Ulete tembo Mbagala.
Tembo mtaani. Kwa sababu unajua tembo aikanyaga zile, akanyaga zile, akanyaga wakipita.
Kingugi.
Zile siku sita nyao zake zile zinabaki.
Bwana bwana.
Hatari mzee wangu.
Hiyo naye alikwambia?
Hayo wanangu sijua sasa sio sio kama watu wa wanyama. Kwa hiyo bwana tuongea na Seru kwanza tuone tembo anafika.
Okay.
Kama hombaki zile, mbona wanatembea nao hombaki watu wanaangaa katika movie. Hata farasi tumeangaa kwenye movie tumewapata.
Bwana bwana.
Mzee wangu.
Hatari sana. So, mimi nataka nifahamu comment ya Rayvanny baada ya kuona kile kitu kikiwa kina trend kinaenda viral. Naamini kabisa alijisikia vyema kwamba ametoa fedha kwa ajili ya kusupport. Wewe ni kijana wake, unamsaidia kwenye masuala mengi ya kiusalama, security, tunaona mikoani unavyofanya, mnahakikisha kwamba mwamba anakuwa salama kabisa. So, mimi nataka nifahamu comment yake ni ipi? Alikupigia simu au ilikuwaje? Aliongea nini?
Na cha kwanza siku ile siku baada ya tukio kupita na amka asubuhi ndio akaja akanitafuta muda mchana. Ah, vipi fresh inakuwaje? Nimeona jambo limeenda vizuri nikapenda mwenyewe. Basi okay, hebu nitumie clip. Ndio nikamtumia clip sijakaa vizuri, nikaona akapandisha Insta, akapandisha TikTok, akanitag Insta, akapandisha TikTok, akanitag. Kwa hiyo hata mwenyewe nikaona kweli boss kafurahia.
Okay.
Kijana wake sijamwangusha.
Okay. Basi bana, mimi nashukuru sana bwana.
Yeah, asante sana.
Maneno machache huko ambao wanatazama hapa vijana, una nini cha kuambia?
Ah, mimi cha kuambia na washauri tu vijana wangu waoe. Sema nao ukioa wawe na ubunifu. Maana sasa hivi kwa mtaani kwetu ukija ukitaka kwenda kwao unaulizwa, hata binti anakuuliza, "Ehe, unakujaje?" Sasa hivi watu wanataka sio unakuja ubunifu leo, sio unakuja na Costa imeandikwa Mbagala rangi tatu, hawataki. Mabinti sasa hivi wanagoma kuolewa.
Watu wanataka farasi.
Farasi wanataka ubunifu, njoo hata na punda.
Eh?
Kwa farasi huwezi.
Bwana wewe.
Hatari mzee wangu.
Wale mavazi uliotoa wapi yale?
Mavazi nimekodi tu yale.
Ulikodi mavazi?
Nimekodi yale mavazi yale.
Kwa farasi ulikodi, mavazi ulikodi, mpaka fimbo ulikodi.
Mavazi nimekodi. Kila kitu kwa sababu mavazi yale vitu vingine vyo unaambiwa ulipie. Kasoro ile jio na nini Ndio unaambua. Kwa hiyo cost kaja cost kama kwenye 600,000 hivi.
Okay, swala la kizushi. Mimi naamini kwamba katika kupita wewe ni kijana, kuna wale labda pengine wanaweza wakatupa misumari wakakukataa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Baada ya kuona sasa vile walijisikiaje? Comment zikoje? Za chini chini, za ndani.
Hamna, sasa hivi joko kila mtu sasa hivi kila mtu anakupongeza tu, hata alikuwa kwa nuna ajichekesha tu sasa hivi bwana, hongera hongera hivyo.
Okay. Bwana, mimi nashukuru sana.
Asante sana.